Yes, wandugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa hapa kwenye mikrofoni ya Holly Official. Holly Official, tunakuwa hapa tunataka tuwazungumzie mambo mbalimbali, mambo ambayo kabisa inakuwa yenye maana kwetu katika siku ya leo kabisa. Nikwambie tu kama Katana iko abandonné par ba M23. Bagaoko balikimbia Katana, sous contrôle, iko contrôlé par les wazalendo pour le moment na wasivile peke yao. Na nikwambie tu kama déjà hapa kwa Bahati Lukwebo, biko Bahati Lukwebo biko bana piller mamilango mamanjanja bitu byote benye biko pale. Bon, ilikuwa juste ka bref, eh? Ilikuwa ka bref tu, na hapa kabisa niko pamoja na Patrick, Patrick biko bwana.
Ni sawa sawa, ni sawa.
Nasikia kale ka bref ke tunafanya.
Ni information kwanza yenye tuko nayo iko mu updates zetu za siku ya leo. Tunafurahi kukuwa na nyinyi tena mu journal yenu ya magharibi. Mchana shiku ngambo yetu ilipita bien na tunaespérer kwanza na nyie kama mchana nayo ilikuwa bien. Ka climat kamekuwa ka climat ka mzuri, ka climat kamekuwa ka mzuri.
Climat ilikuwa bien.
Tunapata ma information zetu zote za kila siku za mzuri za kurudisha espoir.
Espoir.
Tuko pamoja, tunatawaletea, tunataingilia mule maneno yote kwa undani sasa mu journal yenu hapa ku Holly Officiel.
Holly Official, Holly Official kabisa iko hapa juu yenu ili kwamba ipate kuwa macho na iwapatie moja kwa moja habari zetu za kila siku
Ni chaîne yenu mshazoea, tunawaletea information yenye iko ku terrain, hapana information ya ku nani nani, hapana information ya kweli yenye
ya kweli, hapana yenye kwa muvumbi.
ndio chaîne yenu hii, chaîne yenu ya kuba informer. Donc mubakie tu kwenye muko na mutu mwenye kona information, bisi tunazoea sema information ni force.
Information ni force.
Donc chaîne yenu hii tunakuya tena tuwaletie information zenu za magharibi pamoja na mzee wetu Kolomboka.
Leo Ngoma Zito alifanya meeting Luvungi, batu banasema oh, M23 iko Luvungi ishakamata kule ku Ngoma Zito alifanya ona batu bikosa nani bikosa masiafu.
Batu ni bamingi sana, batu ni bamingi sana. Ile ni preuve, ni preuve. Ukipenda angalie ma video zetu zote parce que kuko ma video mwa za tuwezi tuma pa ku chaîne yetu ya YouTube.
Ndio.
YouTube iko na manorme zake.
Ndio.
Lien ya iko mu description yetu tu ku profil, lien iko mu description ya kujoindre groupe yetu ya WhatsApp. Mwangalie ma video zote zenye zinapitikana ku terrain. Sauf que hatuwezi tu zibaletea hapa, tunabaletea ma briefing iko ku terrain. Ma video mujoindre tu le lien, mutengia mu discussion zetu za WhatsApp na mutoshe maoni yenu. Bon, pour le moment kwanza tunabaletea debrief ya mchana yote, tunaangalia kisi situation inaendelea Kivu.
Ndio. Mwandiki commentaire, muponde like, mfanye subscribe, Mupartage kwa wengine kabisa wapate information, basi bakie biko nadanganyiwa bapate information ya kweli yenye haina vumbi kabisa.
Na mupartage ku bengine bapate information, basi baki yuko na badanganya danganya.
Kiongozi Général Ngoma Zito en retour jusqu'à Bukavu, iko munjia, eh?
Ya Bukavu.
Donc hivi mimi nakwambia alisha signé kwenda Bukavu. Kiongozi Général Ngoma Zito arrivé à Luvungi et après direction vers Kamanyola et puis Bukavu, libération totale. Général Ngoma Zito, confiance du président Fatshi Béton. Comment Ngoma Zito iko na nguvu? Ngoma Zito, unaona, mimi nataka nikuulize hivi Patrick, eh? Koma Ngoma Zito anafika tu Muuvira, panique, bitu binakuwa nguvu sana. Pourquoi ça, eh? Kulikuwa pale ba Makanaki, Kasimira John na wengine, kulikuwa pale nani Amuli ya Kotumba, mais je ne suis pas arrivé ya Ngoma Zito inaleta panique mu niveau ya Luvungi na Kamanyola. Pourquoi?
Bon, merci sana, merci sana ku ile swali, na ni swali yenye population ya mingi inajiuliza pourquoi arrivée ya ule mutu inapita inaleta changement. Ni question yenye tutajibia, ni question mimi nenda jibia. Sunona wakati tunaleta watu wa mupya kuna kiaka na idées za mupya, ndio vile kila mtu anakiaka na plan zake, kila mtu anakiaka na projet zake, si ndio vile?
Ndio, ndio, ndio.
Alors wakati kila mtu anakia na plan yake na kila mtu anakia projet, kitu kikionekana na kwa mabadiliko, si ndio? Tulikuwa tunaishi hapa avant, kulikuwa hivi na hivi na après kuko hivi na hivi, mabadiliko ni gani? Tuko naongea mu contexte ya vita, si ndio? Tulikuwa na général fulani, si ndio? Tuko na général fulani, bakahoko wanafanya hivi na hivi. Tunakuwa na général bakoko nao wanafanya hivi na hivi. Sasa bila gani ku entre huyu na huyu kuko différence gani? Différence yenye iko ndio yenye tunaona kutire mpaka sai, mpaka depuis siku Ngoma Nzito aliingia kuma fonctionnalité zake, tunaona différence kufatana ne ma localité zenye tuko naona kutere, ma localité ze banakamata, ma localité zenye zilikuwa mikono ya badui kisha zinakuwa mikono ya wazalendo. Ile inaonyesha kwanza sur plan ya terrain ki kuko avancement na kinaweza sema simi gisi mimi naweza expliquer, sina explication ya nguvu mimi naweza patia watu, mimi naweza sema njo ule bwana Ngoma Nzito iko njo na détermination ku terrain na niko na décision na alikuya niko na plan yake. Kila mtu anakuwa na ma changement zake. Yeye ni mtu mwenye alikuya na nayo nini na population inanichunga ko nini, na njo source ya motivation yenyewe naacha anafika ku niveau ya hivi.
Okay, tuko direct hapa mu studio yetu nikiambia watu wa groupe kwamba tumekuja kuwapatia moja kwa moja habari zetu. Wandugu zetu ndani ya groupe yetu ya Holly Official tunawaambia kama Ngoma Zito iko anaingia kabisa mtere ye mwenyewe kabisa, na leo iko Luvungi. Leo Ngoma Zito analala Luvungi, je ne sais pas pourquoi Ngoma Zito anafikia kufikia kiwango cha kukamata ile maeneo ambao adui alikuwa ndani. Na hapa tunaambia watu ambao wako ndani ya grupu yetu kwa muda huu watusubiri kidogo tu, tunakuja kabisa na habari zetu hapa ku Holly Official mu 5 secondes batapita banaiona. Aha. Nataka nikuulize kwa nini kabisa Kasimira John yeye akufikia pale kwenye Ngoma Nzito anafikia?
Bon. Selon mimi naweza sema siwezi mu critiquer sana, siwezi critiquer général parce que ni mtu mwenye kama nani Ngoma Nzito anafika sai na anarécupérer, ni alikutana bengine balitumika bakaacha fasi kwenye anafikia kungali kwanza mikono yao.
Ndio.
Ni mtu mwenye aligombana sana na vita inakuwa complémentarité.
Complementarité.
Yeye alifika akakutana bengine biko pale, siseme mwenye alikutana alikuwa wa chini, hapana, ni mtu malipigana mpaka zile malocalité zingine zenye alikuwa amo alikuwa anaoccuper hazikukamatika. Sur plan de guerre kwanza iko bilan iko positif, hakulâcher.
Iko positif.
Alors wakati mwingine anakuya naye anakia na tactique zake, anakia na tactique de guerre zake. Mimi nagombanaka na gauche, we na wewe unakia unagombana na droite. Donc nitakuwa niko na wa gauche na nitakuwa niko na mkono ya droite, ina équilibré combat, si ndio vile?
Right.
Alors nani Ngoma Nzito alifika na wenye walikutana pale, alikuwa basha préparer terrain, akafika akaendelea mission yenye bengine balikuwa no, parce que bazalendo bote ba Congo, bazalendo bote ba Afrique biko na mission moya, ni kuacha nani bulongo yabo ibaki mu watoto yabo, njo mission yabo, na baendelee kutupigania ili barécupérer bulongo yote yenye adui iko nayo. Donc ni mission yenye alikia nayo na ni mission yenye alikutanaka iko anakiongeza naye savoir faire yake. Njo mimi nazisema.
Asante sana ndugu Patrick katika mafasirio yako makubwa ambao unaendelea kutufasiria katika magharibi hii ya leo kabisa. Tukikwambia tu wewe ambao umeendelea kutufuata, endelea kuponda link yetu ya WhatsApp na link yetu ya YouTube. Na yani nikwambie kama sasa hivi kabisa mambo iko matata kabisa. Nikikwambia ya kwamba wazalendo Wanaendelea kupanda ngazi ya juu sana, na hata Bagahoko banaanza kimbia, wanaanza kamata moja kwa moja migulu yani wanaanza kukimbia Kama vile munajua kabisa wazalendo watoto yetu mubane pale Kongo ni yenu. Yani unaona kama hapa Kongo ni yao, si vile kabisa.
Ndio ni mungao.
Watoto wa mama kabisa, nimewaambia ya kwamba mambo iko mazuri sana. Fuso tatu inapanda kwenda Walungu kwa muda huu wa saa 11. Wanapanda wanaenda Walungu, wanasema ya kwamba wanaenda fungula njia ya Walungu. Eske wataweza Walungu vile sha wakatalia?
Bon, ile ni motif ya kupenda wasioneshe faiblesse yao ku terrain. Pourquoi banacha ile mugine ingine yenye banacha Katana juu baende ku nani Walungu? Donc ni batu benye banaonesha mia bapenzi baitiki, parce que preuve tuko nazo, preuve tushazitia mu groupe yetu ya WhatsApp. Mujoindre groupe, muklike kuma lien za groupe ziko hapa mu description ya video tu chini, tutabatilia ma lien za kuingia mu groupe yetu ya WhatsApp. Mutaona ma video ziko sur terrain, video za leo tushazitia, inaonesha gisi banakimbia banacha Katana iko mu mikono ya watoto wa mama.
Banakimbia manake video ziko pale kabisa, batu wote wanaona. Ndio.
Alors banasema seme baenda renforcer front Walungu. Pourquoi baache nani baache bakisha baende kule kwengine?
Bache route numéro 5.
Donc inaonesha gisi vita isha changer ampleur.
Ah non, vita mimi nakwambia imechange sura yake.
Ndio.
Donc ni kusema kwa sasa Bagahoko bamesha kuona kama Kongo haiko ile ya kuchezea, haiko ile Kongo ya 2000, haiko ile Kongo ya 2001, haiko ile Kongo ya 98, ni Kongo mpya sababu damu mpya inaisha tambua, inatambua adui ana haja ya nini.
Ndio.
Parce que tous les jours bana répéter, bana répéter, alors inatupatia na shi mafikara na akili. Batoto benye balizaliwa après 30 ambao vita inafanya Mukongo, sasa balizaliwa na akili ambayo ni akili ya kujipigania. Parce que ni batoto benye banazaliwa muvita, banona ba mamabo, banona ba bababo, banona bandugu yabo. Samani kidogo, gisi gani banateseka, eh? Kuna watoto walizaliwa mu mapori, Kuna wengine balizaliwa mu souffrance ya kukimbia. Kuna wengine alikuwa na 8 ans à l'époque ya 96. Kuna wengine donc walipita ma souffrance mbalimbali. Et c'est pourquoi donc nous sommes là pour vous mettre à contact à notre actualité. Nasikia des fois tunabambia kila kitu gisi mambo iko, si ni vile ndugu yangu.
Njo vile njo kazi yetu shi.
Donc jeunesse yetu nayo leo iko différent na jeunesse ya 97, iko différent na jeunesse ya 98, iko différent. Même notre président Fatshi Béton, le garant de la nation, iko différent na Joseph Kabila. Naweza sema ni vile.
Différence iko différence. Njo nilisema kufatana na situation yenye nimepita intervention na maliza fanya sai juu ya ba changement ya ba général, e kila mtu anakiaka na byake, parce que Congo ya avant Kabila ilikuwa Congo yenye nyingine, Kabila kafika kukakuwa Congo ingine, Fatshi anafika ku Congo ingine, na saa zimoya après Fatshi kutakuwa ingine Congo.
Surtout ça, oui.
Njo vile.
Non, Congo inaendelea. Congo haiko Fatshi, Congo haiko Kabila, Congo haiko gouvernement, Congo ni shie batu.
Shie batu ndio.
Parce que nous, nous sommes là toujours.
Bila shie bale wengine bote habiko.
Il y a des changes et des changes de gouvernement palpables, mais nous, les populations, nous sommes là. Si vile hatutokake, hatushanjake.
Njo vile. Tuko pale tu.
Chi tunazalaka tu be batakuwa ba ministre, tunazala be batakuwa ba député, tunazala be batakuwa bazalendo, tunazala be batakuwa ba FARDC, tunazala, mais nous sommes là toujours. Et c'est pourquoi hii eloko ya mabele, eloko ya biso nyonso, hein? Eza kaka biso nde tokotala mpona nini tozonyokwama boye na mboka na biso, eh? Tozonyokwama, tonyokwami, eh? Mpona nini?
C'est parce que kuko ba politicien incompétent, Ba politicien benye abajue valeur ya mutu. Njo maana tuko tuzonyokwama parce que tuko munapitia ma souffrance manini. Leo mukongo kuko batu biko nalala njala 4 jours sans même manger na abiko mu prière. Alors tu vois, ile ni vitu mwenye inomba kukata mkongo, Parce que déjà tuko hapa juu tuangalie eske kitu gani kinasaidia mkongomani. Tuliona maaccord Washington, Doha, nani Angola, wapi maaccord hivi sasa hii farde ya maaccord iko mingi, ni ya trop sana, mais jusqu'à là hatuyaona réussite ya maaccord na hatuyaona feedback, eh?
Ni ya trop sana, inayala inayala.
Retour yenye ile maaccord inatufanyizia. Mpaka saa hii infiltration ingali, mpaka saa hii bagahoko bangali banafanya kazi yabo, mpaka saa hii batu biko banakufa. Ah, mon frère, ça me donne vraiment un chagrin, hein?
Bon, ni mambo ya inaleta kwanza kasirani, ni mambo yenye hakuna mtu anaweza.
Ke ndio twende mu page internationale, mon frère, twende mu page internationale.
Bon, mbele ya kwenda mu page international, ni maneno kwanza yenye ilifika ku niveau ya Bukavu, mvula ya ilinyesha ikaleta dégâts matériels ya mingi na watu tano bakaweza kupoteza maisha.
Bukavu. My God, batu tano balikufa kabisa Bukavu.
Njo yenye biko kwanza Bukavu.
Tunasema pole kwenye walipatwa na msiba, pole sana na batu wenye walipatwa na msiba.
Donc mubale watu mulikuwa mumama mumoja, watoto tatu, na bengine walipoteza mabitu sana vya valeur.
Watoto tatu
Sunasa gisi mvula inakuya munyumba, mulikuwa vitu maparcelle, documents za maparcelle, madiplôme, manini, vitu vya valeur sana.
ndio.
Njo vilifika Bukavu, na bikaweza twala 5 personnes mu situation yenye ilikuwa Bukavu.
Cinq personnes yote. Njo vitu tuko tunasema hii gouvernement inafaa mna corriger hivi vitu kabisa
Donc ile ni dossier yenye nazoona sana sana nani ndo ni question ya gouvernement na cadastre, kuangalia kwanza gisi banezi jenga ma nani ma canalisation za mai, ma société za kabambi zinafanya ma construction mu pays, banapasha angalia gisi banezi fanya ma canalisation za mamai, ile mamvula kunyesha ni vitu yenye vinatia watu sana mu danger.
na cadastre.
Kukuwa sikia tena gisi tunakuwa tunapoteza tu watu wanapotea, ni vitu vya kuleta huzuni sana.
Match ya leo iko hewani.
Leo ni CHAN inaendelea tu, CHAN inaendelea. Gisi tulipana mu programme zetu za asubuhi, tulipana gisi journée ya leo ilikuwa deuxième journée mu groupe C. Mu groupe C ni groupe yenye kwamo Uganda, muko Niger, muko Guinée na muko Afrique du Sud na Algérie.
Afrique du Sud.
Njo groupe C. Alors résultat zilikuwa match ya kwanza ilikuwa na 16h, Afrique du Sud contre Guinée.
Sasa ilikuwa match ya mzuri, uliona we mwenyewe jinsi spectacle ilikuwa kabisa
Ilikuwa match ya mzuri, kulikuwa ka spectacle, tulikuwa tuko na match juu tuwalete ma information. Afrique du Sud ka parvenir kutwala victoire yake ya kwanza mu groupe, parce que match ya kwanza baliweza fa match nul, balifanya match nul na Niger.
ya kwanza. Ndio.
Alors baka ile contre Guinée baka parvenir ku gagner. Alors na match ya pili ni match ya Uganda, équipe organisatrice, itacheza contre Niger.
Ya Uganda.
Ni match ya 19h na kesho tutaendelea tuko na waletea sporo yengine kufatana na resultat. Ni Afrobasket itaendelea Angola. List ishatoka, ba 12 Léopards yetu
12 Léopard kabisa, mimi nabaona pale.
donc njo bataparticiper, biko tayari.
Kuko pale wanamuita Pichu Manga.
Pichu Manga, Chuma Toto na Malela Mutuale na Jonathan Kuminga kwanza njo star kabambi.
Na Samuel Mudial. Ni Jonathan Kuminga kabisa.
Kama na Jonathan Kuminga ni garçon wa Goma, ni garçon wa Goma, anacheza États-Unis mu NBA.
Ni Jonathan ni garçon wa Goma. Anachezea États-Unis.
États-Unis NBA.
Iko international, eh.
Donc biko tayari, banaendelea tu ku préparation, iko bien, banaendelea biko na préparer, donc basha kwa réunir fasi moya.
Mimi naona kabisa préparation iko bien, shusha kidogo pale kunani kwa écran géant tuone. En tout cas, on a bisi yenye libaleta.
Na mimi naona kabisa mko wa dada yetu ya mzuri pale.
Donc préparation inaendelea tu, inaendelea.
Mais Kongo tunakuwa na mamomia pia bwana.
Ah. Njo information yenye tuko nayo kwanza, tutaendelea tuko na baletea mu journal yetu ya kufata.
Unaona wa sister pale. Unahisi bafana yetu banatuambia pale, wanasema semi Kolomboka anapenda mamomie.
Hapana.
No, c'est normal, c'est normal bandugu yetu wapendwa kabisa. Ni mimi wenu Kolomboka tukiwa pamoja nanyi, ile c'est une juste animation. Tunawaambia kama mambo inaendelea katika habari za mpira. Ni mimi Kolomboka pamoja na tuambie kama magharibi njema na usiku njema.
Patrick wenu wa kila siku. Naam, asante, asante.
Asante sana wandugu wapendwa, Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi.